Sisi tunaamini Tanzania bila maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi inawezekana. Na leo MDH pamoja na My Service na kushirikiana na Crown Media tumekuja hapa chuo cha ustawi. Na hapa kama unavyoona nyuma yangu tumekutana na wanachuo wanaonekana wamepanga foleni kwa ajili ya kwenda kupata huduma. Sasa nikasema ngoja nipige story na kijana mwenzangu ambaye pia alikuwa kwenye foleni. Mambo? Uko poa?
Poa, niko poa kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Jane Raphael, mwaka wa kwanza diplomani.
Mwaka wangapi? Hapo ulikuwa wewe umepanga foleni kwa ajili ya kupata huduma. Ulikuwa unataka kupewa huduma gani? Kwanza tuanzie hapo.
Mimi hapa nimekuja kupata huduma nipime mwenyewe kwanza.
Na umeshapimwa.
Nishapima nasubiria majibu hapa.
Sawa, umejisikiaje baada ya kupima? Yaani ndio hujapata majibu lakini umejisikiaje kwamba sasa hivi tayari umeshapima na umekuwa na ile kwamba okay, ngoja niende nikapime?
Nimejisikia vizuri kwa sababu mwenyewe nataka nijue afya yangu.
Okay.
Yes.
Upo kwenye mahusiano?
Nipo kwenye mahusiano.
Wewe na mpenzi wako mnatumia njia gani kujikinga na maambukizi ya magonjwa hasa virusi vya ukimwi?
Condom.
Aya, unaambia na kitu gani vijana wenzio ambao watakuwa na kuangalia sasa hivi hapa kupitia Crown Media?
Mimi nawaambia kabla hawajakutana na wenzi wao kimwili, wajue afya zao, na kila baada ya miezi 3 na washauri waje wapime, kwa sababu ni muhimu kujua afya zetu.
Kitu ambacho nimekipenda leo kwenye ustawi wa jamii ni kwamba watoto wa kike wamechangamka, lakini pia watoto wa kiume hawako nyuma, na wao wanataka kujua afya zao na wao wanataka kujikinga na maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi. Hapa nimekutana na kijana mwenzangu, naye atanieleza anajisikiaje na ameipokeaje elimu hii ambayo imeletwa pamoja na MDH na My Service. Mambo vipi?
Salama, habari?
Poa.
Salama kabisa.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Ernest Marcel, ni mwanafunzi wa Chuo cha Ustawi wa Jamii mwaka wa pili.
Oh, hongera.
Asante sana.
Umetoka kupima.
Ndio nimetoka kupima, niko hapa kwenye foleni nasubiria nikapewa unasii kidogo nijue afya yangu imekaaje.
Kitu gani kimekupa tuseme munkali wa kwenda kupima ukasema MDH na My Service wamekuja leo hapa na mimi siwezi kubaki nyuma, nataka niende nikajue afya yangu?
Awali ya yote kwanza, ili swala la kupima uwaga ni swala zuri sana kwa sababu ukizingatia ni vijana wachache sana ambao wenye uthubutu wa kwenda kuangalia afya zao. Wengine wanakuwa wanaogopa kutokana na mitazamo yao kwamba hivi nikiambiwa mimi nikapime nitajisikiaje kama nikipokea maneno negative. Kwa hiyo wanakuwa na ile kama hofu ya kupanic, lakini mimi nilivyoona hii fursa nikasema siwezi kukaa nyuma. Ndio maana niko kwenye foleni, nimekuja nimeshapima tayari nasubiria maelekezo kutoka kwa madaktari nijue kujua afya yangu kwamba imekaaje.
Upo kwenye mahusiano?
Kwa sasa sipo kwenye mahusiano, niko single.
Uko single? Una neno gani kwa vijana ambao labda wanakutazama sasa hivi? Unawaambia kitu gani?
Vijana wenzangu nachoweza kuwashauri tu kwamba tu wawe wajitengenezee mfumo wa kuangalia afya zao.
Nimekutana na ndugu yangu. Ndugu yangu sijamuona muda mrefu sana. Rema, mambo?
Poa sana, vipi?
Uko poa?
Niko poa.
Nilikuwa nimekumisi.
Mimi pia si.
Tuambie kwanza unajisikiaje leo Crown, MDH pamoja na My Service tumekuja hapa kwa ajili ya kutoa huduma. Umeipokeaje hii huduma?
Kwanza tumeipokea vizuri kwa sababu tumejifunza mambo mengi kuhusiana na maambukizi ya virusi vya ukimwi, ni kwa jinsi gani unaweza ukajikinga na virusi vya ukimwi, na kama huna ni jinsi gani unaweza kujikinga, na kama umepata virusi ni jinsi gani unaweza kutumia dawa ili kuweza kupunguza maambukizi haya.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.